Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Omede kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo tunaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo Odhe Wasafi, hapa namzungumzia bidada Zuchu bana, bila uoga kumjibu mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, lakini pia kumjibu mwanadada Odhe from Marekani, hapa namzungumzia Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya kuonekana kwamba kama vile wamefurahia hivi kitendo cha Zuchu kutangaza kuachana bwana mkubwa Diamond, lakini pia kama vile walichukia hivi baada ya juzi kati hivi Zuchu kuamua kufuta ile posti ambayo alitangaza kwamba ameamua kuachana bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba kila mtu aishi maisha yake. Sasa kitendo cha mwanadada Zuchu bana kufuta ile posti ilionekana kwamba kama vile yuko na mpango wa kutaka kurudiana na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu kwa nini ambacho kimemfanya kusababisha yeye kufuta ile post. Kwa hiyo chini ya kapeti zimeeleza kwamba Zuchu bana amekuwa akimlazimisha bwana mkubwa Diamond warudiane, lakini kama vile Diamond amemfungia vioo hivi. Na ikumbuke tu kwamba siku ya jana tuliona mwanadada Mange Kimambi alitoa siri kusema kwamba kile ambacho nimekuwa nikiwaambia mara kadhaa kwamba uchawi una mwisho, muwe mnaniamini, kwa sababu jana ambapo ilikuwa ni tarehe 22 ilikuwa ni happy birthday ya mwanadada Zuchu, lakini upande wa bwana mkubwa Diamond kama vile hakuonyesha ushirikiano wowote ule kwa mwanadada Zuchu. Na ikumbuke tu kwamba mwaka jana bwana Diamond alinunulia cheni mwanadada Zuchu yenye thamani ya shilingi milioni 40 kuonesha kwamba namna gani ambavyo amekuwa akimpenda mwanadada Zuchu na kusherehekea naye pamoja ile happy birthday yake mwaka jana. Lakini kwa mwaka huu bwana imeonekana kwamba bwana mkubwa Diamond kama vile amemfungia vioo hivi mwanadada Zuchu. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kitendo cha Zuchu kutaka kufuta kufuta ile posti ambayo aliposti kumuhusu bwana mkubwa Diamond ya kwamba ameachana, lengo na nia kutaka warudiane. Kwa hiyo imeonekana tu ya kwamba kama vile Diamond hana mpango tena kurudiana na mwanadada Zuchu. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi. Lakini kwa upande wa mamake na Diamond alizungumza kusema kwamba haitoshi tu kusema kwamba mapenzi huwa halazimishwi, na ukiona kwamba mtu analazimisha mapenzi basi kuna lake jambo. Mwanangu ameamua kuishi maisha yake hivi sasa, lakini kuna namna ambavyo mtu amekuwa akitumia nguvu kutaka kumrudisha tena katika mahusiano. Abaki tu kama mtu na bosi wake, lakini swala la mahusiano bana ni swala ambalo kama vile sio zuri, kwa sababu huwezi kuunganisha kazi na mapenzi. Siku zote ukiunganisha kazi na mapenzi, kimoja lazima kiharibike. Kwa hiyo nimekuwa nikimshauri mara kadhaa mtoto wangu ya kwamba ni bora waendelee kufanya kazi tu, lakini swala la mapenzi bana lisiwepo tena, kwa sababu ni swala ambalo huenda likamshushia hadhi mzee mzima Diamond Platnumz. Ni kauli ambayo pia alizungumza mama yake na Diamond. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba mama yake na Diamond, lakini pia mwanadada Mange Kimambi kama vile wamefurahishwa hivi na kitendo cha mwanadada Zuchu kutangaza kwamba ameachana na Diamond, lakini pia kama vile wamechukizwa na kitendo cha Zuchu kufuta ile post huko Instagram, kuonekana kwamba kama vile ana mpango tena wa kutaka kumplease bwana mkubwa Diamond warudiane. Na ndio maana mwanadada Mange Kimambi siku ya jana aliamua kugongelea msumari kwa kusema kwamba Zuchu amekuwa akimlazimisha Diamond warudiane hivi sasa, lakini Diamond kama vile amekuwa akimfungia vioo kwa maana kwamba uchawi umeisha nguvu. Kwa hiyo huenda ikawa labda mamake na Diamond kuna namna ambavyo naye pia ametumia kumtengeneza mtoto wake ili uchawi usimuingie tena kama alivyokuwa akifanya mwanadada Zuchu mara ya kwanza ile mama yake, na ndio maana ameamua kuondoka Zanzibar. Lakini baadaye tunakuja kuona kwamba kama vile anamplease Diamond warudiane, kwa sababu ilikuwa ni kawaida mara kadhaa alikuwa akigombana na bwana mkubwa Diamond, mwanadada Zuchu huwa anaondoka kuelekea Zanzibar, alafu baadaye tunaona Diamond akimwomba msamaha mwanadada Zuchu. Lakini hivi sasa imekuwa tofauti kidogo, Zuchu ameondoka kwenda Zanzibar, lakini tunaona kwamba yeye mwenyewe Zuchu ndo anataka kumplease tena bwana mkubwa Diamond warudiane. Ndio maana Mange Kimambi amesema kwamba kiukweli bana uchawi huo una mwisho. Kwa hiyo huenda tu ikawa labda Bi Sandra bana ambaye ni mama yake na Diamond kuna namna ambavyo naye pia amefanya, kwa sababu hata kipindi fulani hivi Mange alimshauri sana mama yake na Diamond kusema kwamba naye pia azunguke kwa wataalamu, kwa sababu mama yake na Zuchu pamoja na Zuchu wamekuwa wakimtengeneza bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda Zuchu. Kwa hiyo huenda tu ikawa labda mama yake na Diamond alimsikiza mwanadada Mange Kimambi kuzunguka kwa wataalamu, na ndio maana hivi sasa mwanadada Zuchu imekuwa ikishindikana kutaka kujirudisha tena kwenye mapenzi na mzee mzima Diamond. Na hata siku ya jana kama nilivyokuambia hapo, Diamond hakushiriki lolote lile kwenye birthday ya mwanadada Zuchu bana, kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ile ambalo nimekusogezea mpenzi fan wetu wa Bio Media. Sasa siku ya jana bwana, kwenye moja ya post ambazo zimekuwa zikienda viral sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Zuchu bana kumaliza kufanya birthday yake kimya kimya, tuliona Look Alive kupitia ukurasa wake Instagram na kulizungumzia ile swala kusema kwamba kitendo cha yeye kufanya party yake kimya kimya, kitendo cha yeye kusherehekea birthday yake bila uwepo bwana mkubwa Diamond haitoshi kusema kwamba yeye na Diamond ndio ameachana. Diamond ni sehemu ya maisha yake na hata iweje hataweza kumwacha Diamond. Kama waamini basi anawapa muda.
Kidogo tu ataona kwamba Diamond amerudi kwenye maisha ya mwanadada Zuchu. Kwa udhihirisho kwamba Zuchu ameamua kumjibu mamake na Diamond, lakini pia ameamua kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kusema hayo ambayo nimekusogezea hapo, kusema kwamba hata iweje hii hawezi kuachana bwana mkubwa Diamond na Diamond hawezi kumwacha Zuchu. Kwa hiyo Zuchu amewapa muda mdogo tu mamake na Diamond, lakini pia mwanadada Mange Kimambi ya kwamba lazima atarudiana. Sasa mashabiki wamemwataki sana mwanadada Zuchu kusema kwamba Diamond Bi Sandra ni mama yake. Sasa yeye kama haelewani na mama yake Diamond, unadhani kwamba hayo mapenzi yatakuwa ni mapenzi ya aina gani? Kwa sababu ili mapenzi yaweze kunoga kwenye maisha yoyote yale, ili mahusiano yaweze kunoga, lazima wazazi wabariki hayo mahusiano. Sasa kama wewe unagombana na mama yake na Diamond, kama hamuelewani na mama yake na Diamond, unadhani kwamba kutakuwa na mapenzi gani hapo? Kwa hiyo mashabiki wamemwambia kwamba anajisumbua tu mwanadada Zuchu, hata kama atarudiana na Diamond mapenzi yao hayatafika popote, kwa kwamba ataendelea tu kutumika kwa bwana mkubwa Diamond, na Diamond hapo baadaye atamwacha mwanadada Zuchu. Asije akategemea kwamba hata siku moja Diamond atapoteza muda wake kumuoa mwanadada Zuchu. Ni kauli ambazo mashabiki wamekuwa wakimrushia mwanadada Zuchu hivi sasa baada ya kuruka live, baada ya kufanya birthday yake kimya kimya na kuambia mashabiki pamoja na Mange Kimambi, lakini pia mamake na Diamond ya kwamba amewapa tu muda kwa kwamba yeye hawezi kuachana na mzee mzima Diamond na watasubiri sana yeye na Diamond kuachana. Sasa baadhi ya mashabiki pia wamemwambia mwanadada Zuchu kwamba kwa nini huwa anatangaza kwamba ameachana na Diamond, kwa sababu yeye ndio huwa ana kimbelembele cha kutangaza kwamba anaachana na Diamond, lakini Diamond hatujawahi kumsikia kwamba atangaze kusema kwamba anaachana na mwanadada Zuchu, lakini yeye Zuchu ndio huwa anawahi kutangaza kwa mtandao jamii kwamba anaachana na bwana mkubwa Diamond, alafu baadaye anakuja kuzungumza kusema kwamba hawezi kuachana na bwana mkubwa Diamond hata iweje. Sasa kwa nini huwa anazungumzaga hayo mambo? Ni bora angekuwa anakaa kimya basi anapoachana na Diamond kuliko kuanza kuzungumza kwa mtandao jamii alafu baadaye anakuja kusema kwamba hawezi kuachana na Diamond. Tosha tu kusema kwamba raundi hii Diamond hawezi kurudiana na mwanadada Zuchu, na ndio maana mpaka sasa Diamond ameamua kumlia buyu mwanadada Zuchu bwana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao jamii. Lakini licha hizi mbilinge mbilinge, licha ya yote ambayo yanaendelea kwa mtandao jamii, bwana mkubwa Diamond hakuzungumza lolote lile tokea mwanadada Zuchu aamue kutangaza kwamba ameachana na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo hii inatosha tu kujidhihirisha kwamba Diamond hii awamu bwana, sidhani kama anaweza kurudi kwenye maisha ya mwanadada Zuchu bwana. Jambo ambalo kwa kweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii, na mashabiki wameendelea kuzungumza kusema kwamba hata Zuchu atamshinda hapo Wasafi na lazima ataondoka hapo Wasafi, aende kutengeneza lebo yake huko pembeni, kwa sababu huwezi kuwa katika kazi na mtu ambaye mlishakuwa katika mapenzi alafu baadaye amekufungia vioo kwa maana kwamba hakutaki tena. Kwa hiyo lazima tutamuonea wivu, kwa sababu hawezi kuishi single, kwa maana kwamba lazima Diamond atakuwa na mpenzi mwingine, na kitendo hicho huenda kikamkwaza Zuchu alafu akatengeneza mazingira kuondoka mazima hapo Wasafi. Kwa hiyo kama ameamua kuachana na Diamond, atambue tu kwamba safari yake ya kuwa msanii wa hapo Wasafi nayo pia itaiva soon as possible. Ni kauli ambazo pia amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii baada ya Zuchu kutangaza kwamba ameachana bwana mkubwa Diamond, alafu baadaye kuifuta ile post kuonekana kwamba kama vile anamplease bwana mkubwa Diamond ili rudiane na Diamond kumfungia vioo bwana, kwa kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi na Zuchu kumjibu Mange Kimambi, lakini pia kumjibu mamake na Diamond kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kuonekana kwamba wamefurahia kuona Zuchu akiwa mbali na bwana mkubwa Diamond na kuwatahadharisha kuambia kwamba amewapa muda tu kwa maana kwamba yeye hawezi kuishi bila Diamond na soon as possible ataenda kurudiana na Diamond. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unaamini? Unahisi kwamba ni kweli Diamond atarudiana na mwanadada Zuchu hii awamu, au Diamond ameamua kukaza kwa maana kwamba uchawi umeisha nguvu? Mdrop comment hapo chini kwenye comment section juu kama sogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kale mko na trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.